Mtakatifu. Tufungue Biblia zetu tuangalie kitabu cha Joshua, kitabu cha Joshua, tuone pale sura 6, tutasoma mistari fulani pale, nafikiri itakuwa mistari 20. Tutasoma kabisa kwa kirefu. Joshua katika Agano la Kale, kitabu cha Joshua sura 6, tuone hizi habari hapa za kuta za Yeriko. Tukishapata tunaweza kusimama tupate kusoma. Joshua sura 6 mstari wa kwanza hadi 20 yake. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Joshua sura 6 mstari wa kwanza hadi 20. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Joshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Ninyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo mume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7. Nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo tarumbeta hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bali Joshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano. Tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkauzunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Joshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani 7 wenye kuzichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia wakazipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likafuata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma walifuata hilo sanduku, makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Joshua akawaamuru watu akisema, msipige kelele wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile nitakayowaamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi wakalipeleka sanduku la Bwana liuzunguke huo mji, likauzunguka mara moja. Kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Joshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana, wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana, makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakauzunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku 6. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara 7.
Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba, hata mara ya saba. Makuhani walipozipiga tarumbeta, Joshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Nanyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu. Nanyi hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa. Hata watu wakapanda juu, wakaingia katika mji, kila mtu akaendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji. Amen. Sema tu amen. Sema tu amen. Sema tena amen. Nataka useme kwa nguvu amina. Tutazungumza haya maneno ambayo Mungu muumba wa mbingu na nchi ameyaweka midomoni mwetu. Hakika ni kwamba hatutanyamaza mpaka Mungu ajidhihirishe kwetu, mpaka Mungu aonekane kwamba ni yeye ndiye Mungu wetu. Masimango imepita, madharau imepita, kuonewa kumepita. Kwetu tumeishi kama watumwa, lakini Mungu atasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini kama wewe utashindwa kubelieve, elewa kama wewe ndio unashindwa, lakini mimi namjua Mungu aliyeniokoa ni Mungu mtenda maajabu, ni Mungu mpasua bahari, ni Mungu aliyeangusha kuta za Yeriko. Atatenda na kwetu. Amen. Somo ya kichwa chetu leo tuko tunataka tuzungumze tu kidogo. Mimi naona sasa vile mahubiri ndio ikatia munjia leo. Itakatikia tu munjia hii. Hii ilishakatikia munjia hii. Tutavumilia vile. Parce que inafaa tutii. Siri. Usikilize kichwa ya somo. Uelewe kwanza kichwa yenyewe ya somo. Siri ya kuanguka kwa kuta za Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Narudia vizuri. Somo yetu ya leo ni siri ya kuanguka kwa kuta za Yeriko. Kuta za Yeriko zilianguka, lakini kulikuwa sekre yalifanya zianguke. Labda ndakuwa tofauti na vile ushakasikia, lakini lazima ujue siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, turudie kwanza mka historiette ka hizi kuta za Yeriko. Kuta za Yeriko, usifikiri kwamba ilikuwa hadithi, haikukuwa tu habari walieleza. Hapana, kuta za Yeriko haikukuwa histoire, haikukuwa mfano. Parce que mu Biblia kuko vingine ni mifano tu, lakini havikuishi hai.
Nikupatie mfano mmoja iko mu Biblia lakini haikuishi hai. Ni mwana mpotevu. Ile habari yote unasikia ya mwana mpotevu ilikuwa tu mfano Yesu iko naongea juu ya mwana mpotevu. Ile ya mpanzi mwalienda panda mbegu zikaanguka kunji, ilikuwa mfano, mais haiko kusema kama ilikuwa fait yenyewe ili donc le fait qu'il y a eu lieu. Non non. Lakini hii habari ya kuta za Yeriko ni jambo lililokuwa katika dunia. Hii kitu nilifanya recherche nikaona ilikuwa mu periode nyiwe mlisoma parmi ma periode historique, kulikuwa periode moja walikuwa wanaita Neolithique. Mnakumbuka hiyo? Ilikuwa habari ya ile periode ya Neolithique. Sasa hii mwingine kwa kifupi, sababu muda nao ni adui. Hii mwingine ya Yeriko si kwamba ilikuwa ya kabambi sana, ilikuwa ilikuwa ya maajabu. Kwanza kuplan physique ilikuwa inajengwa vizuri. Hii kuta miraa ya Jeriko ilikuwa inajengwa vizuri sana. Mji ya Yeriko ilikuwa mji yenyewe ilikuwa naogopewa sana. Watu wote duniani, nasema vizuri, duniani walikuwa wanahofia Yeriko, hata Misri, parce que Misri kwa ile wakati ndio ilikuwa grande puissance ku niveau ya armée, lakini Yeriko kwa ile wakati nayo ilikuwa grande puissance ku niveau spirituel. Papa Fiston, alo alo, nasema ku niveau spirituel akukukua mwingine mdunia yenye ingelitania Yeriko ku mambo ya kiroho. Ninaposema mambo ya kiroho usichanganyikiwe, paske kusema kiroho haimaanishi tu Mungu, hata shetani naye anatumika katika roho, muelewe vile. Sasa Yeriko donc apare kwanza kujengwa, apare ile ukuta kukua thabiti kumambo ya kiroho, utanielewa, ilikuwa pia nguvu. Lakini niongee kwanza ku plan physique. Hii kuta ya Yeriko, burefu ya ile kuta, burefu hauteur ilikuwa ya 11 metre. Nafikiri inaweza kosa vile ku baba, hii kanisa yetu iko na metre ngapi pale mpaka pale? 19, 18 au 19. Nikisema inaweza kosa vile ilikuwa naanzia hapa mpaka pale kwa mlango kupanda hivi. So unaona kama ilikuwa mrefu. Kisha kwa upana hivi, largeur ilikuwa ya 4 mètres et demi. Ilikuwa kabambi ya lukuta. Na mwa ile ukuta haikukuwa tu lukuta, lakini kulikuwa kunakuwa watu ambao walipata bahati ya kuruhusiwa na gouvernement kujenga nyumba zao mle. Manake ilikuwa ukuta, lakini pia ilikuwa mo manyumba. Mfano ya nyumba ya kahaba Rahabu ilikuwa ukutani, maandiko yanashuhudia wazi. Manake épaisseur ya ukuta ilikuwa kwanza ya kabambi. Huku kwetu siaonaka mwanajenga lukuta ya kabambi kuliko ile yenyewe walikuwa wanajenga pale kwa Kishibisha. Mnakumbuka ile mire ilikuwa pale, ilikuwa kia vile 1 metre hivi. Njoo ukuta mie, njoo ukuta ya kabambi nishakaona huku kwetu. Ile mire ilikuwa pale kwa Kishibisha, ilikuwa kaya kabambi. Lakini sasa ya Yeriko ilikuwa ka 4 mètres et demi, à peu près 5 mètres, ukuta kabambi. Yule ya ile ukuta à tour de rôle kulikuwa kuko ba guards, machars de combat, gari za vita za ile wakati, hapana za hii wakati ya leo, hazikukuwa za saa hizi za leo, hapana. Kwa ile wakati kulikuwa pia gari za vita zilikuwa zinatembea kuzunguka ile ukuta, donc kurassurer sécurité totale ya ile ukuta, ya ile ukuta wa mji. Zaidi ya ile, watu wa Yeriko walikuwa mashujaa, hawakukuwa watu wa burebure, mpaka hata mbingu zenyewe zilishuhudia waziwazi uhodari wa watu wa Yeriko. Sababu ukisoma maandiko utaona wakati Mungu aliambia Joshua kama mimi nakupatia ile mji, akumwambia mji tu, lakini alimwambia na mashujaa wake. Mbingu zilijua uhodari wa watu wa Yeriko. Amen, amen. Uelewe kama kuta za Yeriko ilikuwa pana, ilikuwa kubwa, ilikuwa inajengwa vizuri. Muma nchi zote zilikuwa zinazunguka Yeriko, Hakukukuwa mji au nchi yenye ingelifuruguta kushambulia Yeriko. Wote walikuwa wanaogopa Yeriko, sababu kwa ile wakati hakukukuwa mabombe, hakukukuwa bombe ase batapiga bombe ibomole ile lukuta. Kulikuwa mishale na hakungelikuwa mshale ya uwezo ya kupiga kwa ile mur ya 4 mètres, mshale itobole mur ingie ndani au iangushe mur. Donc ilikuwa tu kuchokea bure. Ile ikafanya Yeriko watu wanaiogopa. Sasa kinachonishangaza ni hiki: kwa nini Mungu alisisitiza, hata kama sitazama pale, kwamba Baisraeliti bapite kubomoa ile mji wakati yenye kulikuwa njia halisi ya kucontourner, baache ile mwingine baende katika nchi ya Kanani, hata kama ile eneo ilikuwa na faire partie, lakini ilikuwa kwa mwanzo mwanzo. Kisha nini Mungu angeliwaambia tumupite kwanza mtawale huku kote, kisha ile Yeriko mtakiake kamata siku ni siku? Kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni plan physique ya Yeriko. Spirituellement, uelewe pia kama katika ujenzi wa kuta za Yeriko balikuwa wanajenga kuta na force zingine ziko surnaturel. Maana yake ni kusema hivi, Yeriko ilikuwa carrefour ya miungu wote wenye ulikuwa Kanani kwa ile wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Vitu viwili vikubwa vili. Kwanza, physiquement wanajenga mur, ukuta mzito, lakini pia kiroho, manake tuseme hivi, kuna kwaka mengine ya vile tunajuana vile na tuna hata huko kwetu huko ile mwingine yenye njo mwingine yenye ko, donc un endroit spécial pour le fétiche, bale bakulaguza madawa ya nguvu nguvu kuko kwa wanayua kuko mwingine huku kwetu, sitaki nizitaje sababu niko naongea na dunia mzima, zenye ziko zinashuhudiwa kwa mambo ya kiroho ya kilaguzi ya kichawi, ziko zile mingine, ziko zile mingine, sitaki tu nizitaje. Mtu wa mwele mwingine asikie sikia hii habari kumtandao ashindwe kuendelea kusikia aseme nilicritiquer kwako mbaya. Ndio maana mimi najiréserver, lakini wewe uko unanisikia, unajua kama kuko mwingine yenye ina ushuhuda kwa mambo ya kichawi. Ukifika mwele mwingine unaambiwa mambo fulani fulani ya kujichunga. Kuko fasi kwenye nilifikaka mpaka niambia ufanye angalishi huku usikio na sape sape, huku usiteme hovyo hovyo. Nikabidi nikavala kabutula, nikatia kitunga kumgongo, nikakuwa campagnard mbengine. Oui, unacheza na maisha. Nijiexpose juu mie njoo aye. Nikatia kitunga kumgongo, nikasema hapa mimi nafanana ba huku, habata nifanya kitu. Ina ushuhuda mbaya. Sasa Yeriko ilikuwa na ushuhuda mbaya kwa mambo ya kiroho ya miungu, miungu yote ya Kanani. Hata watu kutoka Misri balikuwa wanakuya Yeriko kujiressourcer ku mambo ya grigri. Maana yake mulimwengu wa roho Yeriko ilikuwa mbaya. Hata watu wa Israeli wangelitambuka na kushinda mingine yote, ile miungu yenye ilikuwa Yeriko ingelibaima raha kule. Njo raison moya iko principal ya ilituma Mungu anabambia ili ukuta zibomolewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika maisha ya watu mnakuta ambazo zilikuwa érigées, zilijengwa na mababu, lakini leo ukisikia siri hizi na kuhakikishia kama Mungu aishivyo, utabomoa hizo kuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukisikia utabomoa hizi kuta. Twende mbele tu. Sasa mambo makubwa mawili katika ulimwengu. Donc physiquement ilikuwa inajengwa, ilikuwa na watu hodari. Kama kulikuwa watu walikuwa wanayofanya ulinzi à tour de rôle, kila watu kwa zamu yao. Basoda ya Yeriko balikuwa ponctuel kwa hili. Na sasa wakati colère iliwapanda na wakasikia wa renforcer sécurité ya mwingine, ilikuwa wakati walijua kama kuko wapelelezi babale basoi-disant Baisraelite bale aseme bebaligawanya bahari, balikuya peleleza mioyo Ya watu wa Yeriko ikayeyuka. Bakasema hapa tu renforcer sécurité. Nikisema kama yule ya ukuta kufasi fulani fulani kulikuwa kuna bakia balinzi watatu, baliongeza bakatia basita, bali renforcer sécurité parce que balisema hakuna mtu kuingia, hakuna mtu kutoka. Kwa Kiswahili kingine balifanya musako couvre-feu mumungini ya Yeriko kusudi wapate wale wapelelezi. Kumbe Rahabu alipata neema akawaficha, baadaye akabajere, akabapitisha kudirisha ukutani, bakaenda. Bale bakengo wanavaa couvre-feu batafute, kumbe balisha toroka zamani, lakini balishaendana habari kama watu wa mwingine wanayeyuka juu yetu. Hata kama kuna wengine ambao walikuja kudanganya kwamba watu ya Yeriko ni majitu na tuko tunaonekana sasa vile mapanzi. Aba nao na mumaisha mko batu ya vili, batu ya kuvunjana moyo. Wewe ujiite panzi mbele ya mwenzako, c'était quelle intelligence? Joshua hakuvunjika moyo, bakaenda. Kitu kinachonitia moyo hapa ni Joshua. Joshua alikuwa guerrier, lakini alitetemeka. Sasa alisikia Mungu anamwambia Yeriko ndio mtaanzia hapo. Joshua angali ana, niseme kama angali ana, donc angali anarisi après kifo ya Musa, banamwambia aende anzia kumuji ya kabambi yenye watu wote wanaogopaka, ukuta ya mji hawayaionaka tangu wanazaliwa. Njo Mungu anamwambia pale njo taanzi, pita pale njo njia. Yoshua akili zikaisha kama kiongozi. Yoshua akajitenga. Somo ngine pale, kiongozi, kuna wakati wa kujitenga. Wewe kuna wakati ya kusogea, uzungumze na mwalikuweka pale. Itika wakati mwingine ubakie soliste. Yoshua akajitenga, iko nauliza Mungu, au fait il s'agit quoi? Ndafanya nini? Hii ukuta bitakuwa eh. Haleluya, haleluya. Mungu akapatia Joshua directive. Hapa hata mdeko jaloux, lakini sitakosa kuonya kanisa kwa hili jambo. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu unayenisikiliza, kuwa makini sana wakati unapewa ujumbe. Haya mambo uyachukue na uyachukue kabisa kabisa. Popote ulipo, kuwa makini wakati unapewa ujumbe. Kwa njia yoyote ile, chunguza ujumbe ndugu yangu. Chunguza ujumbe ndugu yangu. Ikiwa unabii, chunguza unabii. Hata Biblia inaturuhusu tuchunguze. Batu wa mingi balishaharibisha marelation, balishaharibisha majamaa, balishaharibisha kanisa juu ya kutabiriwa. Balimtabiria hivi, alikuwa kumlima wakamtabiria hivi, alikuwa huko tuchunguze mautabiri, chunguza unabii, chunguza hata mafundisho. Hata hivi niko nakufundisha ba, chunguza hivyo bien. Hata ndoto zako nalota, chunguza hazo bien. Zinaweza kukuokoa, lakini pia zinaweza kukuangamiza usipozichunguza vizuri. Ndugu zangu, mnanisikia vizuri? Tukue makini kwa ile plan. Yoshua aliambiwa na Mungu kama ninakupa, hapana nitakupa, je te donne ce pays. Lakini Yoshua alitaka tena na tena apate directive za Mungu. Sie tuko unalota tu kidogo directement wewe peke ushajitafsiria ndoto na ulisha iappliquer. Unakuwa na karama ya kutafsiri ndoto. Oh, balisemaka mtu akilota ng'ombe, akilota kuna kula nyama, manake ni mapepo. Nani alikuambia vile? Nani alikuloga vile? Nikupatie mifano miwili yangu mwenyewe. Siku moja ningali naoa. Je suis un peu rapide. Bibi yangu akalota usiku iko nakula nyama. Akaniambia, "Chiri, nalota nyama, niko nakula nyama." Akamwambia, basi Mungu afanye mapenzi yake. Analota iko nakula nyama. Mais wewe unayaka kulota kula nyama ni oh, balozi wale. Niko ananikulisha nyama za watu ai. Za watu uliziona wapi? Asubuhi mchungaji akaniita. Ningali naoa. Mchungaji akaniita. Nilikuwa mparade akaniita kuyu. Kunyumba walikuwa wanachinja. Wake kunyumba. Walikuwa wanachinja nyama pale. Sikumbuke ilikuwa ndoa ya nani, sikumbuke. Kuya, grene kuya, nikaenda. Nilitoka pale kwa kifupi. Sashia noir iko na katika nikamatio juu ya nyama. Nikafikisha nyama kukucha, nikafikisha nyama kwangu, sikukuwa hata na alimeti.
Sasa ile ndoto inageuka mapepo. Wewe hata hauna karama ya kutafsiri ndoto, ikala chini. Ulishavurugana na utavuruganisha hii kanisa. Kila mandoto mandoto mandoto, chunguza mambo. Haushinde Joshua kitu, haushinde Gideoni kitu. Mwaliuliza Mungu kama ni wewe, fanya hivi. Les chrétiens d'aujourd'hui, lota tu kidogo, mtu aseme alikia kulogo, basi anageuka mlozi. Tuchunguze ndoto zetu. C'était une parenthèse mais utile. Parenthèse mais ya muhimu. Mie peke siku moja. Sikumbuke kama ndugu Elia anaweza kumbuka au baba Christian. Zamani ma 2000 2010 tuko tunaomba, nikalota baba Christian, Gedeon, Etienne, Patient bananisindikiza kwa dada umoya wa mwai kanisa, mimi nenda kula budiku, manake mimi na ule dada bien bien, bananisindikiza na ule dada kwa ile wakati mwai kanisa tungali pale, ule alikuwa dada wa kiroho sana kabisa, na ungeingia kimwili nikuelezee ile ndoto uniangalie na ule dada gisa alikuwa ungesema hawa wataendana kabisa. Mimi ndio nikalota bana nisindikiza na tukafika pale, ule dada anavala robe soirée ya rouge, bandugu yangu bananisindikiza nikakula udi. Donc confirmation selon vous kama ule ndio ndaoa 2010. Zaidi ya ile usikie hii maneno kusudi ufanye angalisho na ndoto ndoto na maufunuo ufunuo na maujumbe ujumbe zenye labda uko nazo au mabebe yako watu. Chunguza yako mzuri wako. Zaidi ya mie kulota, mama moya akakuya akaniletea ujumbe. Sikuambiaka mtu ile ndoto isipokuwa wale bandugu walikuwa karibu. Akaniletea ujumbe kama Grain, ninaona kama utawaka fulani. Mungu anabatarishia ule ule mwenye lilota. Nikasema sawa, kama ni mapenzi ya Mungu itafika. Mie Mungu anaya kama sai siko tayari kuchumbi parce que mie c'est une grâce que j'ai eue, sikuchumbiaka chumbiaka. Mamko mwa njo nilionaka njo ule pale. Basi hakuna mwingine. Manake nilichumbiaka tu bibi yangu tangu niko bibi yangu tu ndio niliambia je t'aime full stop. Ile ujumbe nikaipokea nikasema sawa, mbo haiko kusema kama jumbo naifunua. Maana sasa niende, siko tayari. Ningali kama sikumbuke class nilikuwa shapata hata diploma, nikaacha pale, nikaachia Mungu. Mimi niko tu naomba Mungu fanya mapenzi yako. Baba, hakukupita miaka 2 ule fia karendea. Sasa Mungu alijicontredire. Nika comprendre kama no. Na alikuwa katamu roho yangu sikuwa nalisikia. Sasa Yoshua akauliza Mungu directive. Mungu akamupa directive, utatembea hivi na hivi na hivi kwa kifupi. Lakini niruke, Mungu sasa zinaishi. Niruke niambie watu sasa hizi siri. Yoshua apre kupokea directive kutoka kwa Mungu, Yoshua akaenda kwa makuhani akawaelezea. Makuhani bakaelewa, bakakomprendre. Makuhani bakataka kuexécuter vile Mungu alisema. Parce que haiko taifa yote ya wana wa Israeli ndio walikuwa wanazunguka mji. Biblia ina préciser kama walikuwa tu watu ya vita. Bengine balifanya kambi karibu tu na mwingine, bakabakia mumatante mule mabasi wao pale, lakini bale watu ya vita hakuna mwalibakia mkambi. Kila mtu alikuya na silaha yake, na wale wenyewe bako banamuriwa kukamata sanduku la agano, bakakamata sanduku la agano, na wengine bakakamata hivi na hivi, bakaanza tembea. Kwa kifupi, balitembea namna gani? Kila siku balikuwa wanafanya tour ya mwingine limoya, bale watu wote na zile tarumbeta za pembe ya kondoo ndume biko nazo. Na cha ajabu hapa, sanduku ya agano nao biko nayo. Sikia nikwambie, weye unaweza shangilia tu ukuta wa Yeriko ulivyokuwa jaribu mbele ya wana wa Israeli, kizuizo wakiingie Kanani, ukabomolewa kwa kelele. Mwimbe nguvu, kwa kelele. Bongo hii ile ni bongo wanaimba, haiko kwa kelele. Shangwe kushwa nani nini? Shangwe tu, bongo atekwe tu, atekwe ku, ni bongo, ni bongo. Wewe unafikiri tujiexamine kwanza humu.
Bakwambie kila siku uende nazunguruka mwingine ya Bukavu aux alentours, uanzie kwenye Bukavu inaanzia, uende Bagira, upite kule kumipaka ya Bagira na Kabare, uzunguruke kwa Maria Kachelewa, ukiwe ushuke Mulungulungu, ushuke uzunguruke kule Kuruzizi, tena wewe ule wewe ule wewe. Ni muzaa ile kweli? Au yagundua hata kama siyaisema kitu kingine kilikuwa mwale watu, hauyakigundua. Haiko tu, haiko aza baba, mama, kaka, dada unanisikiliza, bya Mungu mkiswahili ingine biraliamoba. Kama uko mwoga, kama uko wa kukunja kunja mikono, hauwezi pata kitu kwa Mungu. Hata kama Mungu alikuambia kitu, Papa Iraki, inalomba utumie pia nguvu, utumie pia akili, utumie pia imani. Kwa kelele za shangwe tu uko naambia mtu mwenye alikamata sanduku ya agano 7 jours, kila siku asubuhi asubuhi. Unajua sanduku ya agano watu hawajua hiki kitu. Unawaza ilikuwa kale poids pèse kilo ya sanduku ya agano. Sanduku ya agano ilikuwa ina pese à peu près 90 kilo. Bakwambia uzunguruke mchana yote uko unazungurukana kitu ya 90 kilo kukichwa 4 personnes. Njo kisi ilikuwaka. Ile picha ya sanduku ya agano bashaitosha pale, lakini ilikuwa kavile wanatia kimuti sanduku hapa, mule ndani mlikuwa amri, mlikuwa vitu mbalimbali, lakini poids yayo ilikuwa 90 kilo. 90 kilo batu ine mnazunguruka, mnarudia kesho, mnazunguruka, mnarudia 6 jours, 7 jours, mnazunguruka 7 fois na 90 kilo. Niruke nifike mwisho, napitisha vile vingine, nifike mwisho hapa. Kulikuwa sasa siri iliyosababisha kuta za Yeriko zinaanguka. Zile siri njo zae kwangu mimi, niliposoma maandiko, nilipoexamine maandiko, nilipofanya research, nilipofikiri, niliposondei maandiko, niliona mambo makubwa matatu ambayo watu wa Yeriko, pardon, watu wa Israeli walishikamana nayo makusudi kuta zianguke. Ce n'était pas un hasard, haikukuwa hasard. Na kushauri hivi, ndiyo Mungu ameshasema na wewe mambo makubwa, lakini sikiliza siri. Kitu ya kwanza iliyofanya kuta zianguke ilikuwa kutii neno la Mungu. Nisaidie urudilie useme kutii neno la Mungu. Batu ya Israeli, hata kama Yesu au Mungu alikuwa alisha certifier Joshua kama mimi nakupa, donc il a conjugué le verbe au présent, ce n'est pas au futur. Hapana nitakupatia mji wa Yeriko, lakini mina deja nishakupa. Kama wangelitii maagizo ya Mungu, zile kuta hazingelibomolewa. Weye na mie tuko ba ushuhuda. Baba, kutii ni bora, kutii ni bora. Wakati mwingine vous qui étudiez, mes chers finalistes, nous avons des finalistes ici, na bengine bako banakuya malgré philosophie zemuko nazo mukichwa, mutii maongozi. Mambo ya Mungu ni mwenda wazimu. Wakati mwingine ukibeba beba mambo ya filosofia hautaweza. Aha, mtashindwa nielewa, lakini niko nawaambia kweli. Wakati mwingine hata tungelikuwa na mchungaji mwenyewe, excusez pour le terme, hakusoma osha kwa na degree, si maongozi zaidi sana, maongozi ya kiroho. Musa alikuwa anajua très bien kama hapa kwa Mungu anatuambia tupite, hakukwake njia. Kuko Canal de Suez kule vile kwenye Yesu alipitaka sana kimbia Herode kwenye Messi. Migulu ndio ilikuwa natoka Mwazi inaingia Mwafrika. Na Musa alikuwa anajua jiografia yote ya Misri. Mais Mungu anamwambia msipite kule, mupite huko. Musa pamoja na masomo yake aliiterekeza chini akafata sauti ya Mungu. Bakapita kule kwa Mungu anasema, na anajua très bien kama huko ndio iko njia na kwaka. Kutii bora. Vile wewe uzangangania kutokutii na utabakia kwa nasubiri ile utabiri walikutabiria, hautaona kitu. Sikulainie, mimi niko nakwambia kweli ya maneno ya Mungu. Mungu hakuwake razi na wapumbavu. Kama utaweza shindwa kutii maneno ya Mungu, uko nachunga Mungu wako nini? Mungu anaambia watu mtazunguruka na ile sanduku malgré 90 kilo, wewe kuhani na wewe na wewe na wewe.
Mukamate, mutaizungurukana. Oh. Ona néglige kutii. Batu mkanisa bashaka kwa mifupa mikavu, balishaka kauka. Problem kutokutii. Maneno ya Mungu kila leo tunailishwa, kila leo tunaambiwa, lakini kutii sasa ndio shida. Na wengine wanatuchukia kwa sababu tuko na rigueur kwa maneno ya Mungu. Unichukie wala uachi, lakini haki ya Mungu itabaki kuwa haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki ya Mungu itabaki pale. Hii ilikuwa siri kubwa ambayo ilisababisha sanduku ya agano izunguke katika salanturu ya kuta ya Yeriko na mji kuvunjika, lakini haikukuwa yopiki. Badala ya kutii, hawa watu walikuwa na imani ya wenda wazimu. Nisaidie useme imani kuu. Njoo jambo ya pili, balikuwa na imani, baliamini kama Mungu amesema tuexecute. Baada ya kutii tuzunguruke tu. Huko kitu ya haujue hapa. Katika huku kuzunguka kuta za Yeriko, watu walisimangwa. Bale ba kuhani si bale balinzi balikuwa kabiko hapa. Na wewe peko unajua kama mweko yulu anaonaka très bien mweko chini. Si ni kweli ile? Sasa bako banaangalia na kuta za Yeriko haiko kusema zilikuwa kama mpori, zilikuwa nazunguka kuta za Yeriko. Yeriko ilikuwa nazunguka na zingine mainchi. Na sasa wale bakuhani balikuwa banapita za lanturi ya ile kuta, balikuwa banakutanana na watu biko banabaona. Watu wanajiuliza, maraba si ndio distraction hii bandugu? Aba nabo kuzunguruka zunguruka ile kuta biko sawa, biko sawa. Na aba wazee bema ndevu yote na hivi njo bima nini hivi? Una kwanza bibiko navyo bumapembe mapembe, kama kumbe abaye kama mule mwele mapembe mube vitatoka bure vitabashangaza. Lakini nafurahia hawa watu walitii, mbingu zilisema nao muzunguruke, me musiseme neno lolote au kitu kitoke mkinywa yenu. Mungu alikuwa ashajua batabasomea, batabazarau, batabapanga majina makuzu tu abata comprendre vitu ya kiroho. Papa Fiston, mwa hivyo kiroho hawezi. Kwa mengine usitake ueleweshe wewe ndio nani, nyamaza. Basi utapenda ueleweshe mtu wa kimwili kimwili kiroho. Si watu wanaanza nicheka sasa kwa maana naweza cheza vile mkanisa. Sasa wewe ulikufia siku gani lakini? Wewe niache na wazimu yangu mkanisa, kule nje nitafute yako vile vya kucheza hautaviona. Bitu ya kiroho kumwe haiko kiroho. Na mimi naambiaka mke wangu ile, kumwe haiko kiroho, vya kiroho ni upuuzi. Anaona watu ya bazehe, mzee tu, mzee kabisa wa hivi. Ye ule na umapembe wa kondoo. Habupige bamuzomee, haseme labda hata kungelikuwa kama bukaramusi wanamtupia hata alijiwe. Haseme aba ni babubu biko wana tourner filme, biko amoni kimya, bitusi yote walipata kimya. Imani kubwa, pamoja na imani walikuwa nao, walipata matusi, walipata mashimako, lakini kimya. Kuko wakati ya kunyamaza. Kuko wakati ya kunyamaza. Acha watu waongee. Wewe kama unatii maneno ya Mungu, nyamaza kimya. Wakati itafika ya wewe kusema, na utakaposimama kutamka, mbingu zitahakikisha mtu ametamka. Kulikuwa wakati Elia alikimbia akajificha, lakini wakati iliwadia, Elia akasema, na mlete wale wanabii leo tuangalie Mungu wa kweli ni wa nani. Wakati ya kusema ikafika, balibakia kimya pamoja na mashimano. Kitu ya mwisho yenye ilifanya kuta zianguke ni bidii. Sema bidii. Kukuwa na bidii, zeal, courage ilifanya pia hawa watu waangushe zile kuta. Sasa walikombine hivi vitu vitatu: kutii, imani na bidii, kuta zikaanguka. Sema tu amen. Kuta zikaanguka sababu zilifuatana na mambo makubwa matatu, mafiga tatu. Ukitosha moyo, chungu itaanguka. Hautakiwi kukosa moja katika hizi maksudi upate kuangusha hizo kuta ambazo zimepangwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama tumuombe Mungu. Simama tumuombe Mungu. Kutii ni bora, ndugu yangu. Hii roho yoko nayo ya kung'ang'ania, au siki yake tena mafundisho, kila mafundisho yanaleta komantere zako, itafanya usifike fasi. Haleluya.